Thank you. Kwa majina naitwa Patrick Muchai kutoka Kithirune, Meru County. Leo nasema asante kwa Mola juu tumepatana na nyinyi na hao watu wa Faith to Action Network juu ya ile mafunzo walitupea kupitia venye tunakaa kwa mboma zetu na venye tunakaa na wake zetu. Na hii kile tulisoma walitufunza waangalia kazi za mwanaume na kazi za mwanamke, na kulingana na culture yetu na kitamaduni yetu ya Meru, tulikuwa tunafinyilia wanawake sana juu ya kazi na pengine hata kuwapiga, wengine wanapigana, wengine wanaenda kulea wanaume juu wanajishukua, wanajiona tunaona mwanaume na mwanamke ni kama mwanaume ako juu ya mwanamke. Sasa venye tunakaa na wao, hatukai na wao kiutu, tunawatreat vibaya. Sasa ndio hii mradi, wakati mradi umekuja Faith to Action Network, wakuja wakatufanyia mafunzo na sasa tumeelimika juu ya venye tutakaa na familia zetu. Na ile tuliacha mambo ile tulikuwa tunafanya mbeleni tukabadilika, sasa mboma zetu naona zikienda vizuri na sasa tuko sawa.
Labda ni
Mbeleni hatukuwa tunafanya kazi mingi. Mbeleni tulikuwa unatoka kwa nyumba, unalala, bibi anaamka asubuhi, anatengeneza, anafanyia watoto wanaenda shule, anakutengenezea chai bado wewe unalala, anakamua ng'ombe, anakuwekea maji ya kuoga hapo, basi anakuamsha. Lakini saa hii kazi tunagawanya, anaamka kwenda kutengenezea watoto, mimi naenda kwa kukamua ng'ombe, na maneno yanaenda vizuri. Hatupendi kulingana na kimila tu. Ukishaoa sasa wewe unakaa kama mfalme. Mbeleni na venye wababu zetu walikuwa.
Ni kama kukaliwa.
Ni kama kukaliwa chapati, lakini kwangu mimi ndani yangu mimi najua kuna mahali nimetolewa na mafunzo. Hiyo Faith to Action Network wamenitoa mbali. Na kile mimi ningependa hata tufanyiwe semina mingi za wanaume, juu unaona wanaume wengi wanapoteleka kwa pombe, wanapoteleka kwa mandawa, na venye tunawachukulia wa mama au mabibi zetu tunawachukua kama watumwa, venye tunakaa na wao ni kama slaves. Lakini ukifikiria ndio hata wewe uko na wasichana wako waolewe, wala unapenda, wala unaita mami, mami soni, wakiolewa waende watumiwe venye wewe unatumia huyo bibi yako, wewe utafurahi. Watoto mbeleni wakunichukulia kama baba, venye nilikuwa nawatreat, venye nilikuwa nawashautia, venye nilikuwa nawapeleka, hata kuongea na wao siongeangi na wao kulingana na ile kimila yetu. Kama ni watoto wachichana ufai uongee na wao vile, unaachia mama watoto. Lakini saa hii ile manufaa naona saa hii mimi tunaenda na watoto wangu hata kanisani tunaenda pamoja, kwa nyumba tunaongea na wao, nikinunua kitu nawaletea wakiona. Na saa hii watoto mpaka tunaheshimia, wananiheshimu. Ile madhara iko, unajua we kama baba ukiachana na watoto uachie mama watoto, unajua watoto watakuwa wakifikiria mama ndiye amewalea, mama ndiye ameteseka na wao. Juu saa ingine unatuma mama kupeleka fee, unatuma mama kwa mikutano ya shule, ule msasi watoto wako wote wanaona ni mama. Baadaye watoto wakija kuajiriwa wapate mali, ule msasi wataangalia ni mama. Sasa wewe mzee utaona kama watoto hawakupendi, waanze kusema watoto wa siku hizi, lakini wewe ndio umewafanya watoto hivyo. Lakini hiyo mambo ya kimila mimi nimeweka chini kidogo. Unajua wale wasee wengi ukitokea huko kwa market unakuta wale warembo wanausausa smoky nini, hao ndio unasikia wakiwaita huko maindia, lakini nyumbani penye wanashautia mama zao, ai, unashindwa kweli huyu ni bibi ama nini. Lakini saa hii mimi niko sawa, niko sawa.